Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Baba Levo. Baba Levo bwana amezungumza ambalo limefanya watu wengi sana waanze kujiuliza maswali mengi huko mitandaoni kwamba huenda labda hakukuwa na maelewano mazuri kati yake yeye na DIDA kutokana na vitu ambavyo amevizungumza. Nazungumzia DIDA marehemu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa pale Wasafi FM katika kipindi cha Mashamshamu. Nadhani utafahamu kabisa kwamba katika kipindi cha Mashamshamu kiongozi wa kipindi hicho kilikuwa kikiongozwa na marehemu DIDA Shaibu. So Baba Levo bwana, leo kuna kitu ambacho amekizungumza ambapo wadau huku bwana wamehisi kama vile labda ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tunasema kwamba pale Wasafi wamejitahidi ku replace nafasi ya DIDA, lakini mashabiki bado wamekuwa wakicomplain. Unajua bwana, mashabiki hawanaga dogo. Kwa hiyo kuna bidada mwingine amesimama katika kile kipindi, lakini still watu huku wana complain to the maximum. Sasa kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba tumepitia baadhi ya comment na vitu vingine kama hivyo, lakini leo katika vitu ambavyo vina trend sana ni issue hiyo hiyo ya Baba Levo kusema kwamba pengo hakuna. Kuna msemo Baba Levo amezungumzia msemo wa watu wanavyosemaga kwamba pale mtu ambapo anavotangulia ahera ni kwamba watu wengi sana uwaga wanasemaga kwamba pengo lake halizibiki. Umeona? Sasa Baba Levo amekuja na ideology tofauti akiwa anadai kwamba hakuna mtu ambaye pengo lake halizibiki, ila watu huwaga wanasemaga hivyo kwamba pengo lake halitozibika kwa sababu ya kuwafariji tu watu ambao wamefiwa. Kwa hiyo huwaga anasema hivyo watu, Baba Levo amesema kwamba maneno hayo ya kusema kwamba pengo lake haliwezi kuzibika ni kwa ajili tu ya kuwafariji wafiwa na sio kwamba kweli pengo la mtu haliwezi kuzibika. Sasa huko mitandaoni watu wameanza kunoti kwamba okay, hapa anamaanisha kwamba hapa anazungumzia pengo la DIDA baada ya kufariki, kwamba pengo la DIDA pale Wasafi litazibwa na mtu mwingine, kwamba pengo la DIDA ambalo limeachwa pale Wasafi sio kwamba eti alizibiki, ni maneno tu ya kufariji wafiwa. Kwa hapo kuna baadhi ya page wamekuja watu kucomplain wakiwa wanadai kwamba ina maana kwamba Baba Levo alikuwa haelewani na DIDA, na ndio maana hata siku ya msiba wa DIDA Baba Levo yeye alipanda ndege akaenda zake Marekani. Umeona bwana, bila na kuonye, na wadau wakaona kama vile ile ilikuwa ni very insensitive, kwamba Baba Levo kama vile hakujali sana kutilia uzito kifo cha marehemu DIDA pale Wasafi. Kwa hapo kuna page hapo amekuja ameripoti kwamba Baba Levo anasema kwamba pengo lolote lile linazibika, ni kufariji tu familia kusema kwamba alizibiki. Alafu akasema kwamba bwana nyie, ndio maana wakati wa msiba wa DIDA Baba Levo alikuwa ya pipa na kwenda zake kwa Baden, yani Marekani, bila hata huzuni. Hivi huyu kweli walikuwa wakielewana? Kuna mtu amekuja kuhoji hivyo huko mitandaoni baada ya Baba Levo kutoa hiyo kauli redioni kwamba hakuna pengo la mtu ambalo lisilozibika, hizo huwaga ni kauli tu za kuwafariji wafiwa.
Kuna neno pengo lake halitozibika. Unalijua hilo? Hakuna pengo ambalo haliwezi kuzibika.
Umeona bwana? Naam. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Baba Levo kwamba hakuna pengo ambalo linashindikana kuzibika. Kwa kila mtu pengo lake litazibika, na hayo maneno ni kwa ajili tu ya kufariji wafiwa. Kwa hiyo hapa kuna page yao wenyewe pia Wasafi wamepost akasema kwamba bwana hakuna pengo lisiloweza kuzibika, Baba Levo amesema hivyo, ambapo hii imekuwa ni moja kati ya kauli ambazo zimeibua hisia za watu wengi sana. Umeona? Kila mtu amekuja kurifaa kwamba pengo la mtu fulani mbona halijazibwa, pengo la mtu fulani mbona halijazibwa. Lengo ni kwamba kupingana na kile ambacho amekizungumza Baba Levo kwamba kweli kuna watu ambao wameshatangulia ahera mpaka leo hii hakuna tena mtu mwingine ambaye ametokea kama yule. Kwa mfano hata mmoja pia naweza nikakupa mifano ya haraka haraka hata mitatu: Kanumba, Michael Jackson, wote hao hakuna mtu mwingine ambaye amekuja akawa na uwezo kama ule, kwa sababu Michael Jackson anasemaga kwamba Chris Brown, lakini Chris Brown hana ile momentum ambayo alikuwa nayo Michael. Lakini pia ukiangalia upande wa pili kwenye upande wa Kanumba hapa tokea alipofariki mpaka Bongo Flava yenyewe pia sasa hivi movie hazitoki, watu ambao wana shoot movie hawana pesa, maisha magumu, wamekimbilia kwenye upande wa series ambapo kidogo wanapata riski. Lakini nadhani kwamba Kanumba angekuwepo movie lingekuwa ni game kubwa sana kama the way ambavyo Bongo Flava ilivyo. Kwa hiyo pengo la Kanumba halijazibika mpaka leo. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumza Baba Levo haki make sense. Umeelewa? Kwa sababu kila mtu bwana yuko very unique, hakuna mtu mwingine ambaye atatokea kama huyo kwa sababu kila mtu ana karakta zake tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hivyo nimekutolea mfano kwamba Kanumba alipofariki bwana hakuna mtu mwingine ambaye amekuweza kureplace ile momentum, speed, kasi ya maendeleo, ubunifu na uwezo ambao alikuwa nao Kanumba enzi zile za akiwa hai. Umeona bwana. Kwa hiyo Kanumba ni mfano mzuri kuonyesha kwamba kweli pengo la mtu halizibiki.
Umeona? Kwa hapa ngoja nikusomee comment za wadau sasa, wenyewe wamekuja kuzungumzia nini kuhusiana na kauli ya Baba Levo. Kwa mfano, huyu hapa anaitwa Moses Rogers 32 amekuja amecomment bwana, JPM nani kaziba? Yaani kwamba hapa anazungumzia Magufuli alivyofariki, nani ameziba pengo lake. Kuna mtu hapa anaitwa Info Master anasema kwamba Info Master 255 amekuja hapa amecomment ameandika kwamba pengo la baba mzazi na mama mzazi linazibwa na nani kama wakifariki? Umeona huo mfano mwingine mzuri kabisa kwamba hata wazazi nao pia wakitangulia bwana wametangulia. Kuna mtu mwingine kweli ataweza kureplace hiyo nafasi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kuna mapengo kweli ya watu akishaenda ahera bwana hayazibiki. Kwa mtu mwingine bwana, huyu jamaa alichokizungumza ni uchizi. Pengo la mama yake, je, kwa mfano akifariki nani atakayekuja kuziba? Kama sio upumbavu anaozungumza hapo. Kuna mtu hapa amemind amekuja kuandika hivyo. Comment nyingine ni hii hapa ya mtu hapa anasema kwamba bwana, hivi jamani, yule mdada asiye okay, amekuja kuzungumzia mambo mengine kabisa tofauti. Kwa mtu kwamba hivi kwa mfano pengo la mamako mzazi akifariki nani anaweza kuliziba? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Watu wengi sana wamekuja kuandika hivyo kiukweli. Wengi sana wamekuja kuandika hivyo kwamba watu wamezungumzia upande wa wazazi. Kwa mtu, kuna mtu hapa amekuja kusema kwamba hivi nyinyi mbona mnamwacha huyu jamaa anaongea pumba hivi? Pengo la Magufuli mpaka leo halijazibika. Baba Levo ni mtu anavyosema kwamba pengo haliwezi kuzibika, sio kukosa mtu kuja kufanya kile alichokuwa anakifanya huyu aliondoka, ni kwamba alichokuwa anakifanya marehemu, bali uwezo na utashi kama wa marehemu ndio hauwezi kuendana. Kama ni ndo hivyo, ndio maana wanasemaga kwamba ni pengo lisilozibika. Huyu amemtagi kabisa Baba Levo aje asome hiyo comment. Kwa mdogo wangu kwamba bwana, yapo mapengo yasiyozibika, mfano pengo la Steven Charles Kanumba kwenye Bongo Movie limeshindikana kuzibika mpaka leo. Okay, hii ndio point ambayo nilianza kusimama nayo tokea awali, na kuna wengi sana wamekuja kutumia hiyo kama reference kwa Baba Levo kwamba ajue kwamba kuna mapengo kweli hayazibiki. Kwa mdungu sababu bwana, maana ya pengo kutokuzibika ni kwamba wewe ni mmoja tu duniani. Hata kama kutakuwa na mtu ambaye atachukua nafasi yako, basi huyo atakuwa ni mwingine na hawezi kufanya exactly kama ulivyokuwa ukifanya wewe. Huwezi kutafuta historia ya uwepo wako before, hakutokuwa na zile unique features ulizokuwa nazo wewe. Umeona? Kwa kuna mtu hapa anaitwa Brighton the Tutor amekuja kuandika hivyo. Point kabisa hii hapa. So it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Unazungumziaje hiki alichokizungumza Baba Levo kwamba pengo, maneno ya watu wanaosemaga kwamba pengo la marehemu haliwezi kuzibika ni sio ukweli, ni kwa ajili tu ya kufariji familia, pengo la mtu yoyote linazibika. Weka maoni yako katika comment section, alichokizungumza Baba Levo ni sahihi au la, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.